Hayo ndiyo ya huko Geita. Huko mkoani Dodoma, wakazi wa kijiji cha Mlowa Barabarani wilayani Chamwino wamelalamikia ongezeko la vitendo vya rushwa wanavyodai kwamba vinafanywa na watendaji wa baraza la ardhi la kata na hivyo kusababisha wakose haki yao pindi wanapopeleka mashauri yao katika baraza hilo.
Wakazi hao wametoa malalamiko hayo wakati wa mkutano wa hadhara uliowahusisha baadhi ya viongozi wa wilaya ya Chamwino. Shabani Kwaka kutoka Dodoma ana undani wa taarifa hii.
Kilio na tuhuma za rushwa kutoka kwa wakazi wa kijiji cha Mlowa Barabarani wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma dhidi ya baraza la ardhi la kata kugeuza rushwa kuwa kigezo muhimu cha kutoa haki katika mashauri ya migogoro ya ardhi kimeibuka katika mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Mlowa Barabarani kwa lengo la kutoa elimu juu ya masuala ya maadili na rushwa kwa wananchi wilayani Chamwino.
Mwenyekiti wa wilaya anaposema kwamba rushwa haipo, si kweli. Rushwa ipo kabisa kabisa, na kama anabisha leo yeye hela kama kishua mwingine si mtu kakamata na hela ya rushwa.
Sababu unapokuwa unapiga kelele, jamani nisaidieni, nisaidieni, usaidiwi, basi rushwa ipo. Na ndio maana watu wanageuka kusema hivi, wenzetu wenye mali wamepeleka huko rushwa, ndio maana hatekelezewi.
Je, ni haki mfungwa akifungwa ananyang'anywa eneo nyuma? Na sheria hiyo ipo? Naomba mkuu wa wilaya unielimishe.
Tuhuma nyingine kwa wajumbe wa baraza zikawa ni kugeuza baraza la ardhi la kata kuwa mali yao.
Mabaraza ya kata wanakaa kwenye jamii husika, huyu shangazi yangu, huyu nani, yule kanipokonya hawala yangu mwaka juzi. Wanaamua kwa kuangalia visa, wanaamua kwa kuangalia ndugu.
Wananchi wengine wakahoji elimu na uwezo wa watu wanaoteuliwa kuwa wajumbe wa baraza.
Sasa itakuweje hawa ndugu zetu waingie kwenye sheria bila kuwatafutia nafasi ya kwenda chuo kidogo, angalau hata semina waseminishwe? Hii ni ukosefu wa elimu wa taratibu za kazi, ili kuzifahamu kazi yao waifanyeje.
Mwanasheria wa halmashauri ya Chamwino anakiri kupokea malalamiko lukuki yanayohusu rushwa kutoka kwa wananchi, huku kamanda TAKUKURU wilaya akihimiza ushirikiano kutoka kwa wananchi.
Wajumbe wa mabaraza ya kata wanakuwa si waaminifu. Hatuwezi kukataa kwamba kuna matatizo ambayo yameshaonekana na mengine kuna wananchi wameshafika ofisini na tumeweza kuyatatua matatizo yao.
Kupitia mjadala huu, mimi nawaomba tushirikiane katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutoa taarifa za wala rushwa. Toeni taarifa za watumishi ambao hawajibiki. Toeni taarifa za watumishi ambao wanakiuka maadili yao ya kazi.
Mkuu wa wilaya ya Chamwino Vumilia Nyamoga akafunga mkutano kwa kuwataka wananchi kutokata tamaa pale wanapoona haki inakandamizwa.
Umemfuata mwenyekiti wa kijiji hajakusaidia, nenda ngazi inayofuata. Hajakusaidia, nenda inayofuata, hata ufike kwa mkuu wa mkoa. Hata ukifika kwangu unaona mimi sijakusaidia, endelea kwa mkuu wa mkoa, una haki.
Mimi ni Shabani kwa TBC, makao makuu Dodoma.